Hii ni Jambo Tanzania sehemu ya kwanza. Kukamilika kwa taarifa ya habari iliyoletwa kwako na Grace Kikalame inatupa fursa ya kurejea katika meza ya mazungumzo, na leo hii tunaakisi miaka 45 tangu kifo cha baba miongoni mwa waasisi wa taifa hili Sheikh Abeid Aman Karume. Huyu alikuwa ni mwanamapinduzi, ukimwita hivyo ni sahihi, ukimwita mwana muungano ni sahihi, lakini pia ukimwita mwana mabadiliko ya kuisababishia maendeleo Zanzibar ni sahihi pia. Grace, lakini kabla hatujaingia kwenye meza hii ya mazungumzo, ulikuwa na habari moja hapo ilikuwa inahusu Msaragambo. Umeufahamu vizuri Msaragambo kutoka huko Siha. Wananchi walikuwa ni kama aina ya kikoa fulani, ushirika fulani hivyo, wamejitoa kwenda kufanya ujenzi ule, wameita Msaragambo. Mimi nimeukamata huu msamiati kutoka Siha kwa Sauda Shimbo,
Tunazidi kuongeza maneno mapya kila siku na Kiswahili kinazidi kupata misamiati mipya. Ni jambo la
lakini nitaangalia baadaye kwa sababu ni neno jipya kwangu. Nitaangalia baadaye kweli liko katika Kiswahili sanifu au ndio maneno ya Kibantu sasa yanachukua nafasi yake kuingia katika lugha adhimu ya Kiswahili.
Sawa.
Msaragambo asubuhi ya leo hiyo. Naam. Bravius Kayoza, wewe ni mtu ambaye unafuatilia masuala ya kijamii, kiuchumi na maendeleo kwa ujumla. Leo tunaakisi namna ya historia miaka 45 tangu kifo cha mwasisi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na mwasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abeid Aman Karume. Mzee wetu huyu ametangulia mbele za haki, lakini tunaambiwa ni hayati. Matendo yake yanamfanya kwamba bado yupo hai, anaishi yale aliyoyafanya. Ndio maana ya hayati hiyo. Kuna urithi gani kitaifa unapomtazama Sheikh Abeid Aman Karume? Karibu.
Asante sana. Tunamzungumza Karume kama miongoni mwa waasisi wa taifa hili, na kwa sababu ni swala la kihistoria, ukienda katika historia kuna sababu kubwa mbili. Zipo sababu nyingi ndogo ndogo, lakini kubwa mbili za kukumbuka waasisi wa mataifa. Moja ni waasisi wote duniani wamekuwa au wengi wamekuwa wakijihusisha na mradi mkubwa wa ujenzi wa mataifa yao, yaani kuweka misingi ya kwamba hiki tunachokiona leo tunasema Tanzania, hii tunayoiona leo tunasema Zanzibar. Kuna watu walifanya kazi fulani fulani na kuifanya iwe vile, na wanaweka misingi ya kuhakikisha kwamba zipo tunu za kitu hicho kinachoitwa taifa. Tunapozungumza taifa, hatuzungumzi nchi, hatuzungumzi tu mipaka. La kwanza ambalo mzee Karume kwa kweli alifanya barabara. La pili ni kwa nini watu wanakumbuka uasisi na hasa kwa muktadha wa nchi yetu hapa, ni kwa sababu ya yale ambayo wao waliyaishi lakini wakayaacha baada ya wao kuondoka kama miili, sio kama fikra. Baada ya miili yao kuwa imetoweka duniani, bado tunaishi nao katika fikra zao na zinatufanya kila siku tuendelee kuyaishi hayo. Hizi ni sababu kubwa mbili za kwa nini tunaishi tunakumbuka Mwalimu Nyerere, Mzee Karume, na kama unavyosema kwamba kwa nini sasa tuendelee kama unavyosema kwamba ni hayati huyu, kwa maana yapo yale ambayo tunajifunza. Na hivyo mimi kwangu leo ni hatuwezi kuzungumza kila kitu kuhusu yeye, lakini walau tunaweza tukaanzia pale hasa alipoingia siasa rasmi za ukombozi wa Zanzibar, pale alipoteuliwa kama kansela wa tauni mwaka 1954. Maneno yake ya kwanza mzee Karume yalikuwa kwa kweli yanalenga kile ambacho kija kutokea hata baada ya mapinduzi. Alikuwa anasisitiza juu ya kujenga Zanzibar ya usawa, akiita agrarian, tukizungumza kwamba ni maana ya agrarian society, watu ambako wote wana usawa, na hii kwa sababu yale ambayo yalikuwa yametokea katika nchi hiyo, kulikuwepo na matabaka makubwa ambayo yalikuwa yamejitokeza kwa muda mrefu kwa sababu ya historia ya kikoloni. Hili ndilo la kwanza kabisa ambalo ni kwa nini tunaanza kumkumbuka hayati Sheikh Abeid Karume.
Kwa nukta hiyo hiyo tusite kwa dakika chache sana tupate tena historia yake jinsi anavyoelezwa kupitia makala fupi kabisa, alafu tuendelee. Hapo alikuwa kiakisi maisha yake. Sasa kwa wale ambao hawakumuona, kuna picha ambayo wataiona.
Kuna wale ambao wamesahau watamkumbuka. Tupate makala hiyo ya dakika chache sana, alafu tuendelee na mazungumzo.
Bila shaka.
Sauti za watoto hawa wa Kitanzania wakicheza kwa maringo na furaha, huku wakijiamini wakiwa na uhakika wa kupata malezi yaliyo bora pamoja na elimu, zinatufikisha visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo tunakumbushwa historia ya mwanamapinduzi mzalendo, mpenda maendeleo, mtetezi wa wanyonge na muasisi wa mapinduzi yaliyofanyika mwaka 1964, rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Abeid Amani Karume.
Neno langu mimi ni kukumbusha tu kwamba mwaka wa 1967 na 8 tumesema jela zetu za Tanzania huko visiwani lazima tubadilishe mpango. Mpango wenyewe hivi, wafungwa wadogo wadogo hawa wafanyiwe njia ya kuwa wao wanafunzwa mambo ya kujitegemea wenyewe, halafu kifungo chake kile atachofungwa atahesabiwa huku anakuja katika skuli ya ufundi kufundishwa mambo fulani fulani, sababu akishatokana kule ajue kitu gani cha kushika na kuondoa mambo haya madogo madogo ambayo kila uchao tunayo. Mpango ule mpaka leo umo njiani unatengenezwa, lakini tulishindwa upesi kufanya kazi hiyo kwa sababu pahala pa malazi hapana. Na ndio tunafurahi sana kuona idara ya gereza imekamata mpango ule wa kujenga majumba huku mashamba kwa kuwahamisha watu hao na hao watu na makosa fulani fulani ambayo yanayofaa waje huku kufunzwa, maana hii ni school, tunaibadilisha, si jela tena, school. Hii ni shule ya kuwafunza vijana wetu wabaya wawe wazuri. Sisi hatukai kusema kazi yetu tunaongoza watu wafanya mabaya, kazi yetu kuwatia adabu. Hili jambo ambalo si la ujamaa. Ujamaa kila namna ya nui ya mambo lazima uwe ujamaa. Hata katika wanaofungwa vile wapitishe ujamaa nao. Ujamaa namna gani kama huo? Wafunzwe mafunzo ambayo mara tu kumaliza siku zake zile, serikali imsaidie juu ya yale yaliyomfunza, atafutiwe pahala akae, apigwe eka zake tatu, afanye kazi zake. Ndiyo faida ya ujamaa na kujitegemea. Nadhani 1970 panapo uhai si mbali, mara tu 1970 tutaanzisha shule hiyo ya kuwafunza wafungwa hawa wadogo wadogo, si ile migogogogo ambao tuwaepushe katika mambo hayo. Na nadhani hata wale wazito nao wakishaona wenzao na katika chama chao hakikui, wenda wakaacha nao wakafuata mpango huu. Maana chama nacho ukiwa nacho japo kwa kibaya, lakini wanachama kila siku wanazidi, lazima utajitengeneza kungojea chama mwendo wake uwe wa kufurahisha. Lakini nadhani tutaweza kumudu kuwasaidia vijana wetu wa makosa tuingie katika njia njema. Jambo jingine linalofurahisha kuona wafanyakazi wa gereza wao wenyewe kazi wanaoifanya ambayo haina haja kutamkwa, kwa sababu mbele ya kujitegemea. Kuondoka watu vijana wa gereza na wakuu wao wote wakati wa nafasi wakaja shiriki huku kwa Kujenga na kusaidia kulima na kusaidia kufanya plan hizi za wafungwa, wafanye hivi wafanye hivi, hata mambo ijitegemee. Hili neno la kufurahisha na ndio hasa linalotakiwa jambo hili. Leo sisi tumeona furaha tu kuona haya.
Mtazamaji, tarehe 7 ya mwezi Aprili mwaka 1972 mwanamapinduzi Abeid Amani Karume alitutoka kutokana na kuuawa kwa kupigwa risasi na wapinga maendeleo miaka 45 iliyopita katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi Kisiwandui mjini Unguja. Mzee Amani Abeid Karume ni vigumu mno kusahaulika katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwani alijitoa katika mapambano ya kuondoa utumwa wa Kiarabu na hatimaye wananchi wa Zanzibar kuwa huru. Hayati Mzee Abeid Amani Karume anakumbukwa pale alipojitoa mhanga katika kujenga taifa la Zanzibar kwa kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo nyumba za wananchi, barabara, shule, hospitali, bandari, usafiri wa majini kwa kuboresha meli zilizokuwepo pamoja na kuasisi kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na si hivyo tu, bali katika masuala ya kujenga nchi amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha taifa na wananchi wanaweza kujitegemea kiuchumi kwa kusimamia upatikanaji wa mapato kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kuwahimiza wananchi kulipa kodi pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Mwanamapinduzi huyu hakuishia katika harakati hizo tu, bali alihakikisha wananchi wanashiriki katika kilimo kilicho na tija, bila kusahau michezo, kwani amekuwa mmoja wa viongozi wapenda michezo kwa kusaidia timu nyingi za mpira wa miguu kuhakikisha zinajitegemea. Mfano halisi ni uchangiaji wake katika ujenzi wa jengo la timu ya Yanga pamoja na ujenzi wa uwanja wa mpira wa Amani huko Zanzibar. Mzee Karume alikuwa shujaa wa namna yake, hasa katika uanzishwaji wa viwanda ambavyo lengo lake kuu likiwa kuhakikisha Zanzibar inajitegemea vizuri katika uchumi na kuwawezesha wananchi kupata ajira kwa maendeleo. Je, wananchi wanamzungumziaje Mzee Abeid Amani Karume?
Wakati huo nikiwa shuleni Kwa kweli ninachokumbuka sana, kwa sababu tulikuwa kwenye kwaya za shule, tulikuwa tukiona kama majina matatu ya viongozi wetu, alikuwepo Karume, alikuwepo Kambarage, Julius Kambarage Nyerere, pamoja na Mzee Rashidi Kawawa, alafu na yeye akiwa kama rais wa Zanzibar alikuwa anaitwa Karume. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa hata darasani ukiulizwa viongozi wakuu wa nchi hii tulikuwa tunaona K tatu, yani tulikuwa tukiimba, tukifundishwa kuimba kwamba yani Kambarage, Karume na Kawawa, K watatu. Nakumbuka mimi nilikuwa mwimbaji mzuri, ingawa sikumbuki sana sasa hivi, lakini niliweza kuona kumbukumbu hiyo mpaka leo, nikiona kwamba ni kama vile watu walikuwa wamepangwa kwamba wawe na majina ya K hayo. Yani hiyo kumbukumbu ndio ilikuwa inanifurahisha sana kuona.